Wao wanajua wao ujue. Mimi siwezi kusema anaumia labda yeye ndio mwenye makosa au mwanaume ni makosa. Hamisa hana shida. Hamisa hana kosa. Mwanamume ameombea kutamani. Kwa vitu maana vinawakawaka. Kila mtu yaani play part yake, kila mtu acheze anapocheza. Kula lazima tule, wanaume wachache, wanawake tuko wengi, kila mtu ale tu. Tule tushare jamani, sio kwa ubaya. Tushare tu.
Mechi uwanjani.
Wewe tu fundi wako utaonyesha makeke yako ndo hivyo.
Mdogo wa Ariana anytime soon.
Ah, bado huyo mmoja tu ananitoa jasho. Bado bwana ndugu yangu, si bado sana.
Lakini plan yako ni kuwa na kama wangapi?
Watano.
Watano. Na sasa hivi unasema bado mwingine.
Bado. Umri unaruhusu.
Na wewe unatamani kuwa na mwanaume mmoja na watoto wote au wanaume tofauti?
Hata tofauti nategemea, hata nikazana huyo kalizingua nikazana mwingine. Sio shida.
Ila ili mradi wafike watano.
Ili mradi tuwafika kama hata kila mtu akiwa na baba yake sio shida zangu.
Okay. Kama Ariana anaangalia sasa hivi chochote ambacho unatamani aje kukisikia ulimwambia hapa?
Asitamani maisha yangu, afuate tu maisha yake basi.
Eh?
Yes.
Hivi ukiambiwa Amber Lulu mchague mchezaji mmoja wewe umbakishe Tanzania asiondoke, aendelee kuleta manufaa kwenye klabu za timu zetu, mchezaji gani?
Pacome.
Sio Karim Simba huyo ama?
Ah, sio. Karim Simba na maisha yake.
Wacha. Pacome huyu huyu.
Huyu Pacome mwenye bleach, ma bleach. Ah, jamani huyu kaka ni.
Unampenda sana.
Anacheza namba ngapi huyo?
Sijui namba ngapi, najua tu Pacome.
Hebu muelezee unavyompenda.
Nampenda tu. Mwembamba mwembamba, unajua wanaume mwembamba wenyewe wana mambo yao, wembamba waleli, vitu fulani heavy nini.
Akipiga chenga na kuchanganya sana.
Ah, vuruga mie.
Tuelezee kuhusiana na muonekano wa mdomo wako. Watu wanazungumza, watu wanadai mara unafanana na Tanasha na nini.
Tanasha tena.
Eh? Kuna swali lako la mwisho.
Kuhusu nini?
Eti unataka kumuuliza nini?
Eti anauliza bei ya cheni yako kiunoni.
Milioni 9.
Milioni 9. Ni dhahabu hiyo?
Mm.
Oh, wow.
Hiyo ni bei ya cheni ya kiunoni milioni 9.
Yeah.
Okay. Una cheni ngapi za kiunoni?
3.
Tatu.
Zote zinatembea bei hiyo hiyo?
Hapana. Moja milioni 4, nyingine milioni 1, ni gramu 1.5, ni kama milioni 1,800,000 fulani. Ila hii ndio cheni ya dhahabu ambayo ni ya gharama.
Ambayo ni milioni 9.
Yeah.
Unailinda vipi? Maana vijana wa huko mitaani huko wanaweza wakakukatia cheni yako.
No.
Hivi Malaika, kwa nini
So rahisi.
siku hizi wewe huna mashoga shoga, yaani uko kivyako vyako au wanakusema vibaya ndio maana hutaki ushikaji nao?
No, na mashoga wengi wajui, sio maarufu, hawajulikani ya.
Kweli? Mimi siwajui. Sio maarufu. Hautaki watu maarufu, sio?
Mimi marafiki zangu ni wa muda mrefu toka nikiwa form 3, form 2, ni marafiki zangu wa muda mrefu ambao wananijua na wajua.
Ah, okay.
Yeah.
Watu maarufu hutaki ushikaji nao.
Sio kwamba sitaki ushikaji nao, ila mimi waga napenda watu wangu ambao ni wa zamani wanaonijua tabia yangu, attitude zangu. Yeah.
Okay. Sawa. Basi sawa.
Malaika, hivi una wish kurudi tena kwenye ndoa?
Huyu dunia yake. Wako wachache watu duniani. Wao mna nani kama hivi? Oye, lazima muogope. Hadi usimwogope, angalia huyu mtu. Ana rangi moja tu ya kuzaliwa, ana rangi mbili kandi zimzuzu. Mtoto si unamuona alivyo macho yake. Cheki anavyomelemeta. Huyu mtu naye tu hivi uwaridi. Halisi kabisa changamoto ngapi? Kuna mwingine anamwahidi gorofa, mwingine anamwahidi uongozi, mwingine anamwahidi sijui nini, mwingine anamwahidi tutagawana nusu kwa nusu, mwingine anakuambia zile sheri zote zitakuwa zako. Kwa hiyo lazima awe mafia. Sawa, changamoto zote za kidunia na unamuona yuko peke yake sasa hivi. Hana boyfriend wala nani. Sawa. Acheni, kuna watu wapo duniani. Yaani huyu ukiambia uchukue gorofa na huyu, hii gorofa naliacha naenda huko. Make ni wenyewe gorofa. Yaani mimi mtu yoyote tajiri ananiambia Doto, unapenda unachukua nusu. Yaani mimi hata nisipokula hapa mimi nishashiba. Huyu mtu bwana, nashinda na njaa nafunga gani kwa Ramadhani. Wewe vipi wewe?
Biashara. Nimeona watu wanakufananisha na Mzee Mpili, staili yake alonyoa ile. Ni kweli kuna vinasaba mmojawapo aliponyoka Eva?
Kiukweli wakati wa kutungwa kwa ile nani ka ujauzito sikuwepo, kwa hiyo siwezi kuongea chochote lakini huwezi jua mambo yapo.
Inawezekana kwa babako.
Huwezi jua.
Shadrack Boka anakwenda kurusha Miguel Gamondi, head coach wa Yanga anamshuhudia beki wake wa kushoto Mayday Mayday Shadrack Isaka Boka, Dr. Khalid Aucho, Perfect Boy anaitupa ile kwa BBD. Profesa Pacome Zouzoua anafanya unyama mwingi na Simba ni wanyama. Free kick. Sasa niona kwa karibu anacheza sexy football Pacome Zouzoua
katikati kaptana goli ile.